Tufanye hivyo, wacha tuuvumilie tena, nijaribu kupandilia huu mti, niutie mbolea, nione kama huu mwaka ujao utatoa matunda. Amen. Then yule mwenye shamba akasema ni sawa, kama hilo ndilo wazo lako, sina tatizo, wacha niuvumilie mwaka mwingine tena ili tuweze kuona. Then andiko ambalo limefuata limesema ya kwamba shoka imekwisha wekwa kwenye kisina cha mti ama imeshawekwa chini ya mti. Sasa ni yule tu wa kukata, pengine ndiye ameenda kukunywa maji kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So huo mti uko tayari kukatwa kwa sababu hauna faida. Amen. Ama hauna matunda. Uliza mwenzako, je, uko na matunda? Kwa sababu kama wewe ni mti usiotoa matunda, anytime utakatwa na kutupwa motoni kwa sababu hakuna faida yoyote. Amen. Then tunapoangalia hapa, kile nahitaji kuongelea ni nini? Nataka kuongea juu ya mtu aliye na matunda, juu ya mtu aliye na mazao. Mtu aliye na matunda anafananishwa na mti mzuri unaozaa matunda mazuri. Watu wakiala wanafurahia, nasema hii matunda ni mazuri sana, inafurahisha. Lakini ukiwa mti mbaya, mti mbaya, kuna uwezekano unazaa matunda lakini matunda yako ni mabaya. Kuna uwezekano unatoa matunda lakini matunda yako hakuna anayetamani kuyala tena. So jua ya kwamba kama hautatoa matunda yaliyo mazuri, huo mti utakatwa na kutupwa motoni kwa sababu hauna faida tena. Mwenye shamba alingojea miaka 3 akitarajia matunda juu ya huo mti, lakini hakuweza kupata tunda hata moja. Akaendelea kuvumilia, lakini hakupata tunda hata moja. Na neno limetuambia kwamba sasa shoka limekwisha kuwekwa chini ya mti na inangoja huo mti ukatwe na utupiliwe mbali. Tunapoangalia Marko 11, Biblia inasema Yesu baada ya kuhubiri Injili sehemu tofauti tofauti alihisi njaa, na alipohisi njaa kwa umbali akauona mti. Alipouona mti kwa umbali akaukaribia. Maandiko haituambii ulikuwa ni mti wa mwembe ama mpera ama ufagado ama aina gani, lakini maandiko inasema ulikuwa ni mti ambao unapaswa uwe na matunda. Then Yesu alipofika pale karibu na ule mti, akaona ule mti una majani mengi ama matawi mengi, lakini alipoendelea kutazama hakupata tunda hata moja juu ya ule mti. Then kile alifanya, akatamka neno, akasema ya kwamba kuanzia leo mtu asile tunda kutoka kwako. Then Yesu akaenda zake. Yesu akawa na mbinu tofauti na mbinu ya mkulima na mwenye shamba. Mwenye shamba alisema huu mti ukatwe na utupiliwe mbali, lakini Yesu anapofika kwa huu mti wenye hauzai matunda, wenye hauna matunda, na ukisoma hiyo kitabu Marko 11:11 uanzie pale ukiteremka, Biblia ina explain vizuri vizuri sana ya kwamba haikukuwa majira ya huo mti kutoa matunda. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hakuna cha kujitetea kwa ufalme. Ya kwamba huu sio wakati utupasao kufanya kitu fulani. Huu sio wakati utupasao kumtolea Mungu. Huu sio wakati utupasao kujenga kanisa. Huu sio wakati utupasao kufanya baadhi ya vitu fulani. No, hakuna kujitetea kwa ufalme. Bwana ana expect kila wakati ukuwe na matunda. Bwana anatarajia wakati unaofaa na wakati usiofaa tuwe na matunda. Bwana anatarajia wakati usiofaa na wakati unaofaa tuwe tayari kumtumikia pasipo kukuwa na visababu, pasipo kusema ya kwamba sikukuwa na hela. Tuwe na hela tusiwe na hela, ni lazima tumtumikie Bwana. Hakuna kisababu cha kukuzuia wewe kumwabudu Mungu. Mambo yako isiwe mazuri iwe mazuri, Bwana anakuhitaji umtumikie. Wakati hata ndoa yako inakusumbua, Bwana anahitaji umtumikie.
Hivyo hivyo, wakati uko na pesa bado Bwana anataka umtumikie. Wakati maisha haikupei chenye unahitaji, bado Bwana anahitaji umtumikie. Amen. Kwa maana Biblia inasema haikukuwa majira ya ule mti kutoa matunda. Na ukweli ukiangalia kila mti wenye matunda uko na majira ya kutoa matunda. Sio ya kwamba miti zinatoa matunda kwa wakati mmoja, wakati mmoja kila miti. Hapana, utapata season hii ikiwa ni season ya mti wa maembe, kila miti ya maembe karibu yote itakuwa na matunda. Lakini ukienda kuangalia mti wa avocado, kuna uwezekano usipate matunda kwa sababu sio majira yao. Lakini neno linasema hiyo haikukuwa majira ya huo mti kutoa matunda. Lakini Yesu alipofika pale aliexpect kupata kitu. Amen. Uliza mwenzako, Yesu anapokuja anakupata na nini? Lazima apate kitu kwako. Sio mambo ya kujitetea, sio majira yangu, oh, mara ni kwa sababu vitu fulani vinanisumbua. Bwana kile anachohitaji ni wewe ukaze mwendo. Mambo yamekuwa magumu, kaza mwendo. Mambo yamekuwa laini, kaza mwendo. Hakuna cha kusarenda wala hakuna cha kubaki tumesimama, tunaendelea mbele. Haijalishi tunapanda mlima wa aina gani, lakini tunaenda mbele. Hata kama utaenda polepole, lakini mradi unasonga, haujasimama. Hicho ndicho Bwana anahitaji ama ana expect kutoka kwangu na wewe. Lazima tuwe tayari mpendwa, lazima uwe ready kumtumikia Mungu kwa majira yote. Then Yesu alipokosa tunda, yeye hakusema leteni shoka, yeye hakusema leteni panga, yeye alisema kuanzia leo, alitamka tu neno, kuanzia leo mtu hatawahi kula tunda kutoka kwako. Then Yesu akaenda zake. Alipoenda zake, baada ya siku mbili tatu, walipokuwa wanarudi, Biblia inasema ya kwamba Petro alipouwatazama ule mti, akapata ule mti wote umenyauka, kuanzia kwenye kisina mpaka kwenye matawi, mti umenyauka. Amen.
Amen.
Then akaambia Yesu, tazama mti ulioulaani umekauka. Mti ulioulaani ndio ule umenyauka. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, jambo lolote mtakaloliomba pasipokuwa na mashaka moyoni mwenu, pasipokuwa na kufadhaika moyoni mwenu, aminini ya kwamba mumekwisha pokea.
Amen.
Ambia mwenzako ondoa mashaka. Ambia mwenzako kwa ujasiri, ondoa mashaka, ondoa hofu ndani mwako. Jambo lolote tutakaloliomba pasipokuwa na mashaka moyoni mwetu, amini ya kwamba mumekwisha kulipokea.
Amen.
Amini ya kwamba ni lako. Usingoje uone kwa macho ya kawaida. Amini ya kwamba kile ninachokihitaji sio kesho, sasa hivi nimekwisha kukipokea. Sasa hivi kimekuwa ni changu. Sasa hivi nimepata kile ninachohitaji. Na usiwe na mashaka itatokea kusini ama kaskazini ama magharibi. Amini ya kwamba kile unachokihitaji kimekuwa ni chako.
Amen.
Na hiyo imani itakupea kile ambacho unahitaji, mradi usikate tamaa. Amesema jambo lolote mtakaloliomba pasipo kufadhaika. Sometimes Bwana hafuati protocol zenye zimewekwa ama mpangilio. Mungu anapokuja kwa maisha yako anabadilisha mambo. Mambo yaliyokuwa magumu Bwana anayafanya kuwa rahisi. Kitu yenye ingechukua 10 years unakipata na wiki moja ama na siku moja, kwa sababu umechukua hatua ya imani.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Ukisoma Yohana 5:5, Biblia inatuambia kwamba Yesu alipokuwa, I think ni Yohana 5:5 or Matthew 5:5, kitu kama hiyo. Yesu alipopita mahali pale aliona chumba chenye wagonjwa, na kwenye kile chumba kulikuwa na malaika alikuwa anakuja na kutibua yale maji, then watu wanapokea uponyaji. Amen. Lakini kulikuwa na mwanaume mmoja pale alikuwa amekaa miaka 38. Miaka 38 akiwa ametulia mahali pale. Hatujui alikuwa mgonjwa kiasi gani. Yale magonjwa hayakuweza kumwangamiza, lakini aliishi pale 38. Bwana Yesu asifiwe. Akingojea uponyaji, akijua ya kwamba malaika atakapokuja, mimi pengine ni mara hii nitakuwa wa kwanza, nitaanguka kwa maji na nitapokea uponyaji. Lakini kila malaika angekuja, anapata already mtu mwingine ameshaanguka ndani mbele yake, na yule mtu amepokea uponyaji, yeye akishuhudia na macho yake watu wakipona, but yeye bado hajapokea muujiza. Biblia inatuambia mtu huyu hakukata tamaa, aliishi pale miaka 38, na Yesu alipopita pale hakutangulia kuongea na huyu mtu. Biblia inasema Yesu alipopita pale akajua mtu huyu amekaa hapa kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Biblia inatuambia yule mtu akaanza visababu vingi. Oh, mara mimi sina mtu wa kunishika na kunitia birikani wakati malaika anapokuja. Lakini Yesu hajamuuliza vile, alimuuliza, je, unataka kupona? Yeye akaanza malalamishi. Dada yangu, ndugu yangu, usiwe mtu wa kuwekea watu wengine visababu ya kwamba huyu dada, huyu ndugu, huyu fulani, huyu mume, huyu mke, yeye ndiye anafanya mimi siwezi nikagurama, siwezi nikafika penye nahitaji. Unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Muamini Mungu mpendwa. Wacha kuwa mtu wa malalamishi, wacha kuwa mtu wa vilio, wacha kuwa mtu mwenye kila wakati unawekea watu wengine makosa yako. Muamini Mungu anaenda kubadilisha hiyo hali. Muamini Mungu anaenda kukuondoa kwenye dhiki. Muamini tu Mungu anayefungua milango mpendwa, milango yako inaenda kufunguka. Hata kama ilijifunga miaka 20, huu mwaka inaenda kufunguka. Hii wakati ninaonena inaenda kufunguka. Wewe muamini Mungu ya kwamba anaweza. Wewe muamini Mungu ya kwamba vile amepigania wengine, hata mimi atanipigania. Vile ameponya wengine, hata mimi ataniponya. Vile amebariki fulani, hata mimi atanibariki. Mtu huyu aliishi pale akishuhudia watu wakipona, na akajua hapa siondoki. Vile hawa wamepona, hivyo ndivyo nitapona.
Amen.
38 akiwa ametulia. Yesu alipomuona akamwambia, je, wataka kupona? Alipoanza visababu vingi, Yesu akamwambia, beba godoro lako na uende nyumbani. Yesu hakumwambia jitumbukize ndani ya maji ama anguka kwenye birika. Alimwambia beba godoro na uende nyumbani, wacha kusumbua watu hapa. Hakumwambia atapona kwa jina la Yesu, alimwambia beba godoro na uende nyumbani. Nataka nikuambie, Bwana anaenda kukutana na hitaji lako, mradi usikate tamaa. Jambo lolote unaloliomba pasipo kufadhaika moyoni mwenu, aminini ya kwamba mumepokea.